kuweza kuaga miili yetu.
Ibada
Iko miili sita hapa ambapo, lakini hata dereva naye alikuwa anaendesha gari hilo naye ametangulia mbele ya haki.
zitafuata.
Katika uhai wao wamefanya kazi kubwa ambayo kwa kweli ni swala ambalo limemgusa kila mmoja, hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Suluhu Hassan naye ameweza kulitolea tamko kuhusu vifo vya waandishi wa habari. Haijawahi kutokea katika miaka hii karibuni, ukiacha wale waandishi wa habari wa Azam nao waliokufa kwa mpigo, na hali kadhalika leo ni majonzi makubwa kwa kweli. Mwanza imebaki ni yatima, ni ukiwa mkubwa sana, ambapo kwa kweli kila mmoja ukiona, mpenzi mtazamaji wa TBC Online, ukiona rangi zinazotamalaki hapa ni rangi za nguo nyeusi ambazo kuashiria msiba mkubwa ambao umetukuta hapa,
Zungumza na Mungu wetu
huku MC Albert G Sengo ndio yuko anatoa maelezo mbalimbali kuhusu kile kinachoendelea hapa, wakati hata sisi tunaendelea.
mazuri ambayo waliweza kufanya, yale ya kutubu na Mola wetu,
Mwili huo ndo unashushwa unapelekwa mahali pake ambapo tayari kwa kuagwa.
atatupa
Viongozi mbalimbali naona pale
Yes, tunasema huo ni mwili wa mpendwa wetu
wamejipanga vizuri, ikiwemo kamati ya usalama ya mkoa wa Mwanza na mkuu wa mkoa pale Engineer Robert Gabriel na watendaji mbalimbali.
Abeli Mapema ambaye mpaka mauti unamfika alikuwa akihudumu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza katika utumishi kwa nafasi ya afisa habari wa mkoa wa Mwanza.
Namwona Carlson ambaye yeye ndio mkurugenzi wa Umoja wa Press Clubs hapa nchini Tanzania.
Ama hakika ni majonzi makubwa sana ambayo siku ya leo, lakini tangu siku ya jana ambapo tulipata ripoti ya ajali hii,
Namwona pale mtazamaji, huku kuna maelezo kidogo ambayo yanaendelea hapa.
tumeendelea kuwa na simanzi kubwa sana.
Naona jeshi la akiba ndio lina susa.
Mwili wa pili kushushwa ni mwili wa Steven Msengi ambaye pia mpaka umauti unamkuta alikuwa akihudumu pale katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe kama afisa habari.
Haya, mwili mwingine unaokuja ni wa Steven Msenge, alikuwa afisa habari wa wilaya ya Ukerewe. Ndio nao unakuja taratibu kabisa, watu huku majonzi yakiwa yametamalaki hapa kimya kimya kabisa, majonzi makubwa kweli kweli.
Ama hakika ni majonzi makubwa familia za wapendwa wetu, endelea kusisitiza
Namuona wakuu wa wilaya zote mbili, Nyamagana na Ilemela, wakiwa nao wanakuja kuaga miili ya wapendwa wetu.
tuendelee uvumilivu, tushike mioyo yetu.
Jua watu wamehuzunika sana, wamehuzunika sana, lakini ndio hivyo, hakuna jinsi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anajua tutaishi lini na tutakufa lini, na hii iko kwenye maandiko.
Kama ripota kutoka Mwanza akiwa anaihudumia kituo. Mwili unaofuata sasa hivi
Sherehe za binadamu ziko tatu. Sherehe ya kwanza ni ya kuzaliwa, sherehe ya pili ni harusi, na sherehe ya tatu ni umauti kama huu, unaagwa, ulitoka kwa mavumbi, utarudi kwa mavumbi.
una Chuwa kama mwandishi wa lakini pia amewahi kufanya kazi na kituo cha Star Media na amewahi kufanya kazi na kituo cha City FM ikiwa ni kituo cha halmashauri ya jiji la Mwanza.
Naona hawa wakuu wa wilaya ya Nyamagana, Makilagi pamoja na mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassan Masala wa pilika pilika kuhakikisha mwili unaofuata na unashuka kwenye gari ni mwili wa Anthony Chuwa ambaye naye amehudumu.
Anthony Chuwa, tutakukumbuka pia. Ni wakati mgumu sana, naamini
Anthony Chuwa naye amehudumu kwa muda mrefu kidogo katika tasnia hii ya habari, ambaye yeye ameacha mke na watoto wanne, lakini kumtegemea Mungu, yeye anayejua kila jambo.
kuchukua muda mrefu pia kuona sahihi. Tuendelee kumtegemea yeye, ndio mfariji wetu.
Kwa hiyo ni swala vile vile ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu muda umefika,
Hakika Anthony Chuwa
ndivyo ilivyo. Naona mwili wa Anthony Chuwa huo taratibu kabisa, kidato cha kwanza, lakini isivyo bahati hawakuweza kufika.
huo ulikuwa ni mwili wa Anthony Chuwa
Walipofika Kalemela pale ndo maisha yao yakawa
ambaye tunasema mpaka umauti unamkuta alikuwa anafanya kama mwandishi wa kujitegemea.
yameishia hapo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji,
Kwa heshima kubwa, jeshi letu la akiba linautua mwili wake pale.
tasnia ya habari imepata kupigwa kubwa sana, kwa sababu si kawaida sana ni waandishi wa habari watano kuondoka kwa mpigo, wanakufa kwa mpigo, ni kitu ambacho hakitafsiriki, lakini ni ajabu, lakini kweli hakuna jinsi.
Na sasa basi, mwili unaofuata kushuka hivi sasa ni mwili wa Joali Shani.
Ndio hivyo, tunakubaliana na hali. Naona wapiga picha pale wako makini sana kuweza kuchukua matukio mbalimbali yanayoendelea.
Mpendwa wetu Joali Pamoja na heshima ya jeshi la polisi, lakini kwenye shughuli za uandishi wa habari
Johari Shani alikuwa ni polisi, lakini alikuwa ni mwandishi wa habari, naye na jeneza lake ndio hilo linakuja taratibu kabisa, na unaona kumeona watu wengi wamejitokeza katika uwanja wa Nyamagana, wamekuja kushuhudia kile kinachoendelea na wanazidi kumiminika kama mnavyoangalia, kila mmoja akija kuangalia kinachoendelea.
alikuwa anafanya kazi zake na Uhuru Digital. Ndio maana unaona na heshima yake pia inafanywa na jeshi la polisi. Huyo ni Johari Shani, mpendwa wetu ambaye pia tumempoteza na hakika naendelea kutuweka katika majonzi makubwa.
Naye ndio hivyo tunamwaga kumpoteza. Mpenzi mtazamaji,
Lakini yote kwa yote tunasema
ni miili hii
ndugu zetu hawa wote waliopoteza maisha yao
ni sita ambayo ndo inaagwa kwa siku ya leo ili kuweza kuondoka kwenda kuhifadhiwa katika makazi yao ya milele.
wamepoteza maisha yao kishujaa kabisa, wakiwa wanalitumikia taifa letu la Tanzania. Tuendelee kuwaombea wawe na mwisho mzuri, hasa huko wanakoelekea hivi sasa.
Haya, mpenzi mtazamaji wa TBC,
Kikubwa waombolezaji wote tuendelee kuwa na
hiki ndicho kilichotokea katika mkoa wa Mwanza. Ni majonzi makubwa, waandishi wa habari wakiwa wamevaa t-shirt ambayo imeandikwa RIP, wanahabari wenzetu Mwanza.
uvumilivu, utulivu, tukihakikisha tunatoa heshima zote
Daima tutawakumbuka,
kwa wapendwa wetu ambao kila siku ya maisha yao katika ulimwengu huu tumekuwa nao tukishughulika nao, tukizifanya shughuli zetu.
tumeishi nao vizuri. Kwa hiyo mwisho wa safari yao hapa duniani ndo huu unaishia hapa, wanaelekea huko katika uzima mwingine mpya, wanaonekana kuanzisha maisha mapya huko, wanakwenda
Ulikuwa ni mwili wa mpendwa wetu Johari Shani, kwa heshima pia ya jeshi la polisi.
Tunarudi katika siti kwa ajili ya taratibu nyingine na vile vile kupata mkono wa shukurani na mkono wa rambirambi kutoka kwa meza kuu.
kwenye nyumba zao za milele. Hizi kelele mnazozisikia za waombolezaji wanataja jina la Husna, Husna, Husna. Hatuna jinsi, ndivyo ilivyo na tuendelee kuvumilia, kwa kweli inaumiza. Mpenzi mtazamaji wa TBC Online, waandishi wa habari wengi kweli kweli kutoka hata mikoa ya jirani tumeona wametoka Shinyanga, nimeona mtangazaji mwenzangu Pasco Michael kutoka Simiyu na wengine mbalimbali wamekuja kuweza kuangalia hili tukio kubwa ambalo kwa kweli ni tukio ambalo limegusa watu wengi. Hapa naona kunatakiwa msaada mkubwa sana, na Fatma Shemweta ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana na Husna Mlanzi na waajiri wa wakati mmoja. Kama utakumbuka mpenzi mtazamaji, walipokuwa wanatangaza Star TV walikuwa kama ni mapacha.
Niendelee kuwakumbusha kuhusiana na ratiba ya msiba wa mpendwa wetu kwenda kumsitiri katika nyumba yake ya milele.
Kwa hiyo ndio huyo analia kwa sauti kubwa, amempoteza pacha wake wa kazi.
Namzungumzia Husna Mlanzi. Ratiba yake saa 7:30 sharp mwili utawasili pale nyumbani Nyamanoro C, kata ya Igungiwa.
Ndio hivyo, hatuna jinsi, hatuna jinsi, ni hatari sasa. Hii kipindi lazima chama cha Msalaba Mwekundu inabidi kisaidie sana, kwa sababu hali inazidi kuwa mbaya, huzuni ni kubwa,
Saa 8 ibada dua itakwenda kusomwa na taratibu za dini ya Kiislamu pamoja na familia. Saa 9 kamili kutakuwa kuna tulio la nafsi.
lakini yote kwa yote ni Mwenyezi Mungu kuendelea kutupa amani mioyoni.
Saa 10 kamili tutakwenda kufanya ibada nyingine
Sasa ni zamu ya waandishi wa habari, sasa ni zamu ya waandishi wa habari kwenda kupita kuaga miili.
kumkabidhi Mungu machungu yetu. Waandishi wa habari, ndio zamu yenu, asanteni sana. Naona utaratibu mnauzingatia, mko sharp kweli kweli,
Huyo aliyepita ni ndo takuwa ni dada yake Johari, ameshapita kwa sababu anaonekana kwa kufanana, sijakosea sana. Wanapita ndo wanamalizika malizika.
asante. Na wakati huo huo, mahakama ya mwanzo mkoa wa Mwanza wanapeleka salamu zao za rambirambi pamoja na rambirambi yao kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza,
Sasa waandishi wa habari ndo takiwa waje nao kuaga. Wameanza waandishi wa habari hao ndo wanapita. Namwona mkurugenzi mtendaji wa shirika Kivulini naye Yasin Ali naye ndo amepita, amevaa kanzu na baragashia, naye amekuwa ni mdau mkubwa wa waandishi wa habari.
mahakama ya mwanzo. Naam, mmeshafikisha salamu zenu za rambirambi pale mkuu wa mkoa,
Waandishi wa habari hao wanapita, ndo hao na wenyewe wanalia hivyo, wanaaga.
na kama kuna rambirambi nyingine kutoka katika vikundi, viongozi, washirika, taasisi na watu mbalimbali, basi mnaweza mkawasiliana nasi hapa eneo la jukwaa kuu kwa MC ili kuweza kulitimiza hilo.
Wanaaga na wao. Ni wakati mgumu kwa kweli, ni wakati mgumu kwa watu tuliowazoea, hatutawaona tena. Namwona Edwin Mollel naye anapita, ambaye ni waziri wa afya.
Waandishi wa habari, bila shaka mmekwisha maliza zoezi hilo.
Pasco Muyaga akitokea Shinyanga, naye huyo anapita anaaga.
Sasa tunawanyanyua waheshimiwa
Wako mbalimbali hapa, wamechanganyikana, waandishi wa hapa Mwanza, waandishi wengine ambao wanatoka mikoa jirani ya Shinyanga, Simiyu, hali kadhalika hata Geita huko hicho wanapita hao.
kutoka meza kuu. Asante. Tunaomba mtoe nafasi kwa wale wengine sasa, tuwaone tu waandishi wa habari hapo katika eneo la tukio pamoja na wale wasaidizi na wale wanafamilia.
Umeona makaka naye kutoka
Tushasema hapa tuna utaratibu wa ninyi kuweza kufika kwa balozi wetu na kuweza kupewa utaratibu wa kukabidhiwa rambirambi.
halo halo,
Sasa ni zamu ya meza kuu. Asante waandishi wa habari, mmekwisha maliza.
waandishi wa habari ndio wanamalizia kuaga hao. Sasa ni zamu ya viongozi kwa sasa.
Tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na meza kuu,
Mpenzi mtazamaji, waandishi wa habari wamechanganyikana vile vile na watu ambao wanatuuzia magazeti yetu.
sasa ni wasaa wa kwenda katika eneo
Haya, waandishi wa habari hao. Huyo ni Rose Jacob ambaye anaandika Nipashe, analia kwa kurukaruka kwa kweli, kwa hisia.
meza kuu.
Huyo ni Maleko ambaye anapita, ambaye yuko UTPC Gwangwai, naye huyo anapita.
Mkuu wa mkoa anaongoza meza kuu pamoja na Mheshimiwa Waziri pale
Deus Bugaiwa huyo nama anapita zake hapo naye.
pamoja na wale wote wa itifaki kutoka meza kuu.
Na mwana mwandishi wa siku nyingi Revocatus Msese ambaye kwenye tasnia hii ni kama ajiweka pembeni kidogo za milele.
Na wakati huo huo viongozi wa dini, watu wetu, zoezi hili
Makelele hayo mnasikia wakiwemo waandishi wa habari ambao wamehudumu pamoja na hao waandishi wa habari wenzetu waliotangulia ya haki, ndio hao naona wanalia kwa huzuni kubwa, lakini ndio hivyo, hakuna jinsi, ni kuvumilia, hakuna jinsi, ni kuvumilia.
wanatupa mkono kampani ili kuweza kulikamilisha. Utaratibu ni huu.
Hii ndio hali halisi ambayo inajitokeza katika uwanja wa Nyamagana wakati waombolezaji wakipita kuaga miili ya wapendwa wetu ambao ndo watutangulia mbele ya haki. Muziki ambao unaendelea huko, kaswida ambayo inasindikiza waombolezaji kwa mbali, mpenzi mtazamaji wa TBC Online ukisikia hivyo ndivyo tunavyokamilisha hivyo. Tunaona watu wanaanza kuaga, watu wa mwisho watakuwa ni viongozi hapa, ndio watakaomalizia kuaga miili. Baada ya hao waandishi wa habari nao itakuwa zamu yao. Kabla viongozi watakuwa waandishi wa habari watapita kuaga miili, baadaye ndio viongozi watakuwa wa mwisho kuaga miili ya wapendwa wetu ambao kwa kweli Mungu atawapa pumziko la milele. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba mwanadamu ana sherehe tatu. Sherehe ya kwanza ni ya kuzaliwa, sherehe ya
Naomba tunaondoa ndugu zetu hawa, naomba itifaki ya kuaga tusipoteze tumalizie ili tuache nafasi ya kila mtu. Amani na upendo, dini mbalimbali, kwa niaba ya viongozi wa dini Wakristo na Waislamu tulioko hapa kupitia kamati zote na taasisi zote, nimepewa jukumu la kufanya jambo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya kuwatakia kheri, baraka ndugu zetu wale ambao wanasafiri na miili ya wapendwa wetu. Kwa hiyo kwa muda huu naomba tumuombe Mungu sasa, tuwe watulivu, tufanye maombi maalumu kwa niaba ya viongozi wa dini tulioko hapa, ili ndugu zetu kusafiri kwa salama. Na mkuu wa mkoa, tutachukua muda wako, nimuombe Father